Jina lake kamili ni John Okafor. Mwigizaji huyo wa filamu za vichekesho kutokea nchini Nigeria aliyefahamika kwa jina la MR Ibu amefariki dunia. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 62, kulingana na vyanzo mbalimbali vilivyoko karibu yake vimeripoti kuwa mchekeshaji huyo mkongwe amefariki dunia katika hospitali ya Evervest jijini Lagos. Imeripotiwa kwamba MR Ibu amekuwa akipambana na masuala ya afya tangu Oktoba mwaka 2023 na amefanyiwa upasuaji mara nyingi, hali iliyosababisha kukatwa mguu wake. Mnamo 2019, MR Ibu alidai kwamba jamaa zake wa karibu waliwalipa wafanyakazi wa nyumbani kwake ili kumtia sumu kwa sababu ya kazi zake nzuri. Mnamo Mei mwaka 2022, mwigizaji huyo wa vichekesho pia alidai kwamba alitiwa sumu kwa mara ya tatu. MR Ibu alijizolea umaarufu mkubwa barani Afrika kupitia filamu alizoigiza ikiwemo MR Ibu, Mental Case, A Fool at 40, London Fever na kadhalika. Tutamkumbuka kwa mengi mazuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Familia na timu nzima ya Global TV tunaungana pamoja na waombolezaji huku tukimwomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, mbele yake nyuma yetu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.